Hello mwanafamilia wa Lasa Media, ni siku nyingine ambayo tunakutana kuletea habari za kimichezo zinazogonga vichwa vya habari katika nchi yetu ya Tanzania, ambapo tunaona klabu ya Yanga jana imeachana na kocha wake mkuu Sead Ramovic na kumtambulisha kocha wake mpya ambaye anatokea nchini Algeria akiwa na utaifa wa nchi mbili. Bwana kocha huyu ameonekana kuwa na utata licha ya kusajiliwa na Yanga, lakini kuna utata ambao umezuka kwa namna mbalimbali. Kwanza timu ambayo ametokea ambayo ni Singida Black Stars wameijia juu klabu ya Yanga kwa kuonesha kwamba wameeleza kushtushwa na taarifa za kocha mkuu Hamdi Miloud raia wa Algeria na Ufaransa kutambulishwa kama kocha wa Yanga bila kufuata utaratibu. Utaratibu gani huo wanaozungumzia? Singida Black Stars walimtangaza Hamdi Miloud kuwa kocha wao mpya mwezi mmoja uliopita kwa mkataba wa mwaka mmoja na nusu. Ikumbukwe kuwa Yanga jana ilitangaza kuachana rasmi na kocha wake Sead Ramovic baada ya kudumu kwa siku takriban 82 toka alipojiunga na kuchukua nafasi ya Mwargentina Miguel Gamondi aliyekuwa akitokea TS Galaxy ya Afrika Kusini. Yanga imesema imeachana na Sead Ramovic kwa makubaliano ya pande zote mbili na ikimtangaza Hamdi Miloud raia wa Argentina na Ufaransa kama kocha wao mpya mkuu. Bado haijajulikana moja kwa moja ni sababu ipi Yanga imepelekea kuachana na Sead Ramovic. Mbali na hiyo, vigezo au sifa alizonazo huyo kocha mpya wa Yanga zinazua utata katika shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, ambapo wamesema kwamba idara ya ufundi ya shirikisho la mpira wa miguu TFF watasimamia vyema kanuni za ligi kuu msimu huu. Hakuna namna kocha wa Yanga Hamdi Miloud atalazimika kushushwa cheo na kuwa kocha msaidizi kwa daraja lake la leseni. Daraja lake la leseni halitoshi kuwa kumfanya awe kocha mkuu wa timu inayoshiriki ligi kuu ya NBC. Badala yake anapaswa kuwa msaidizi. Hii imekaaje? Yanga ilianika hadharani wasifu wake ambao unaonesha kuwa Mwalgeria huyo ana leseni ya daraja A iliyotolewa na Umoja wa Vyama vya Mpira wa Miguu barani Ulaya UEFA, ambapo kanuni ya 77 ya ligi kuu inafafanua sifa za kocha, mojawapo ikiwa ni hadhi ya leseni inayofafanua kuwa kocha mwenye leseni kutoka nje ya Afrika anapaswa kuwa na ngazi ya Pro Diploma ambayo kwa Afrika ni sawa na diploma daraja A. Katika kifungu namba 3 ibara ya kwanza, kocha mkuu wa klabu ya ligi kuu kutoka nje ya bara la Afrika anatakiwa kuwa na angalau Pro Diploma inayolingana nayo. 3.2 nasema kwamba kocha msaidizi wa klabu ya ligi kuu kutoka nje ya bara la Afrika anatakiwa kuwa na angalau A diploma inayolingana nayo. Kocha wa timu ya ligi kuu Tanzania anayetokea nje ya Tanzania lazima awe amefundisha klabu ya ligi kuu au timu ya taifa katika nchi yoyote ndani ya kipindi cha miaka miwili. Pia inafafanua kanuni hiyo. Je, kwa vigezo hivyo vya kocha wa mpya wa Yanga ataweza kufundisha kama kocha mkuu pale klabuni kwenye klabu ya Yanga? Ngoja tusubiri kuona ni kipi kitaendelea. Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ya Lasa Bongo Media ili uweze kupata taarifa mpya zinazo trendi katika mitandao na katika pande mbalimbali ikiwemo social profile, mambo ya michezo na utamaduni. Karibu, asante.